Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza utakuwa unapata update zote za town. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameshtukia issue ambayo kiukweli kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni ngumu kwake, kwa sababu tunajua kabisa kwamba upinzani wake na Zari sio wa kawaida, na kila mtu akionyesha kabisa kwamba ni mwamba wa kuweza kuweka foto katika mtandao wake wa Instagram. Hii ikiashiria kabisa kwamba Tanasha amejipanga sawa sawa kwamba inawezekana ameweza kuwini kwa nafasi yake, na tunajua kabisa kila mtu amekuwa akiweka picha zake katika Instagram na kila mtu akiweka post lake, lakini sasa shida ni kwamba Tanasha ni new generation. Nikisema new generation namaanisha kizazi kipya, au sio? Ni tofauti na Zari kidogo, kwa sababu tunajua Zari pamoja na Tanasha age kidogo imeenda mbele. Sasa kumekuwepo na vita katika mtandao wa kijamii na kila mtu akionekana anaposti kwa namna yake mwenyewe. Tunaona Zari ameweza kuweka maneno fulani ambayo kiukweli yanalenga kitu fulani. Kwa mfano hii post ya mwisho anasema kwamba usisononeke kisa maneno ya watu, kama umewahi kusoma au kusikia uvumi wowote kuhusu mimi kwenye mitandao, tafadhali amini yote uliyoyasikia kuhusu mimi, alafu ongezea na maneno yako wewe kwenye huo uvumi uliosikia. Yani jinsi ambavyo unaona Zari na mambo yote unamzungumza kwenye mitandao ya kijamii, basi ukizungumza, yani ukiona wewe ongezea tu. Sasa kitu kama hichi ni kwamba ameonekana kama ni madongo fulani hivi kwa wale ambao hawampendi Zari, na tunaona uvumi umekuwa ni mwingi sana, na amesema inabidi muamini kila kitu mnachokiona kwa Zari, basi amini. Lakini sasa ukiona kwa Tanasha Donna Oketch yeye ni tofauti kidogo, na inaonekana kabisa kwamba yeye hafocus kabisa na mambo ya namna hiyo. Lakini anasema kwamba ujumbe wake mwisho anasema if it ain't global I don't want it more, au sio? I don't want no more, kwamba kama haitakuwa ni global, yani kama haitakuwa ni kama duniani, kama wasipofahamu kwamba yeye na Diamond wanafahamika duniani au kwamba wanatoka kimapenzi duniani, basi hahitaji tena, yani hahitaji tena, kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anachokizungumza hapa. Sasa hii inaashiria kabisa kwamba kuna lolote linaweza likatokea, kwamba Tanasha ameshashtukia mchezo ambao anafanyiwa na mashabiki kwa upande wa Zari, kwa sababu tunajua Zari ana mashabiki wengi kuliko Tanasha, lakini ni kwamba Tanasha ndio anazidi kuja juu taratibu, na tunaona hapa hata kwenye page yake Instagram na followers milioni 3. Kwa hiyo tunaona mashabiki bado wanazidi kuongezeka kila siku, na mashabiki wapya wamekuwa wakija kumpa support. Sasa baadhi ya mashabiki ambao wanamsupport Zari ndio mashabiki ambao alionao Tanasha, lakini pia mashabiki alionao Diamond wengi sana, asilimia karibia 90 ni wanatoka kwa Diamond kwenda kwa Tanasha. Sasa kitu kama hicho hapo inawezekana kama Tanasha Zari kama ashashtukia mchezo kwamba inawezekana Tanasha anaweza kampiku kwa namna yoyote, na pia anaweza kawa msanii mkubwa, basi anachokifanya ni kwamba ni kuhakikisha kwamba hahakikishi kabisa kwamba haondoki kwenye ile nafasi yake na kuweza kumpa nafasi Tanasha. Na lolote inaweza katokea, pengine labda Zari anaweza kwenda kwa mganga akaweza kufanya manyanga ili kuweza kumshusha Tanasha, kwa sababu tunajua kabisa kwamba lolote linaweza likatokea, na pia Tanasha sio mtu ambaye anakubali sana kushindwa, yani Zari sio mtu anayekubali sana kushindwa, tofauti na Tanasha. Lakini kingine kwamba Tanasha yeye anakomaa na muziki, lakini Zari anakomaa na page yake Instagram akiwa anazungumzia maisha yake binafsi, lakini pia amekuwa akiwa inspire wengine. Lakini shida inakuja ni kwamba watu wanamfananisha na Tanasha, lakini pia watu wanamshindania na Tanasha. Kwa hiyo yeye anataka kujitofautisha kidogo ili kuonesha kwamba yeye ni mkali kuliko Tanasha. Sasa kama itaonekana kama Tanasha ndo ameweza kuwin game yake, maanake kwamba Zari anaweza akafanya kitu tofauti ili kuweza kushinda katika mbio za kuweza kumpata Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua inasemekana kwa waambia wale huko karibu ni kwamba yule jamaa yake Dark Stallion inaonekana kabisa kwamba ni kama hayupo Bennett sana sasa hivi na Zari, na yuko busy na mission nyingine. Kwa hiyo ni kama Zari yuko idle, kwa hiyo anaona kama amemiss na vitu kama hivyo, na ni kitu ambacho kinaonekana kumpa stress Zari, na atafanyaje ili aweze kuwa na mtu ambaye anaweza kidogo kumliwaza, kutokana na unajua mtu ukiwa mwenyewe pia unaweza kupata ugonjwa wa sonona kwa sababu unakuwa unawaza sana kupitiliza. Kwa hiyo sasa shida inayotaka kufanya hapa Zari ni kwamba anataka kuweza kumdisappoint Tanasha ili kuonekana kwamba yeye yuko juu. Kwa hiyo ni kama unajua uchawi siku zote sio mpaka kuroga au kwenda kwa mganga. Uchawi siku zote ni kuweza kuharibu mipango ya mwenzako. Naomba nieleweke hivyo, kwa sababu unapomharibia mwenzako mipango basi inawezekana umeweza kumroga kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unapokuwa kwenye nafasi unaweza kumsaidia mwenzako, lakini unaonekana kama kumkandamiza. Ndivyo inavyoonekana katika maisha ya Zari pamoja na Tanasha. Kwa hiyo inawezekana hapa Zari anaweza kamloga Tanasha kisa Diamond, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho hapa kinaonekana wazi zaidi ya Diamond ambaye pia ni mlengo ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Ikisitoshe Tanasha naye pia sidhani kama atatumia nguvu nyingi sana, lakini kiukweli ni kwamba Tanasha na Diamond is true, kikweli wanatoka pamoja. Yape maoni yako, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuwa kwanza kupata habari zote ndani ya Mtoto Media.